Mkononi, idadi ya wana CCM wangapi wamenufaika na mikopo hiyo ndani ya kata ya Mabibo. Hii ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mzigo ni wa Chama cha Mapinduzi, tunataka wana CCM ndio wa kwanza wanufaika. Wewe uliokaa nje unasema ni haki yako kupata mzigo, ingia ndani ya Chama cha Mapinduzi utapata mzigo. Naeleweka? Na mkawaambia wapinzani, MNEC kasema ajenda ya kwanza ni wana CCM kupata hela. Sijui mkamwambie Boniface, sijui mkamwambie nani, mtajijua. Naeleweka diwani? Swala la tatu, status ya miradi. Nataka kujua hii miradi mingi, nataka kujua mradi umefikia wapi, completed, utamalizika lini na tarehe. Hakuna hapa. Si naangalia, unaniambia mabaki tu, uniambie status, mradi umefungwa, mradi unaendelea na unaendelea kuisha lini? Maana mradi hata baada ya miaka 10 utaendelea, utaendelea tu, upo tu, upo. Nataka kujua hilo. Naeleweka? Swala la ulinzi na usalama hapa halijaja vizuri. Kata hii nayo ina matatizo, watu wanasumbuliwa, polisi wanasumbua watu. Ndio maana nasema mimi na mjumbe mwenzangu ripoti tumeshaipitia. Unajua tatizo mwaka huu mkoa wa Dar es Salaam mpaka viongozi ambao ni watendaji, yaani sio viongozi, mimi ni kweli. Na taarifa za hapa ninazo mimi tangia juzi. Ndio maana nikaa naangalia, tunawasoma tu, wengine mnanidanganya naangalia. Na message zenu nazisoma hapa leo. Swala la usalama hapa ni tatizo. Hapa limefungwa fungwa tu ndani. Na nyie mmesomewa ripoti, mmekaa kama gazeti, imepita hiyo. CCM oye! Hamuhoji. Halmashauri kuu mna mamlaka kikatiba kukubali ripoti hii au kuikataa na kumwambia rudi kaiboreshe. Mamlaka hayo mnayo, msikubali kupokwa madaraka yenu. Naeleweka eh? Muwe mnapiga makofi nikiwaambia ukweli. CCM oye! Swala la miundombinu hapa nalo halijaja vizuri, ni shida. Lakini swala la changamoto, ukinieleza changamoto na wewe nieleze changamoto hizo umezifanyia nini kwanza. Kama wewe ni kama vile ukiniambia bana, nina changamoto, sina sehemu ya kukaa, lakini tayari nina kiwanja na nina matofali, nisaidie simenti. Kwa hiyo nataka kujua mheshimiwa diwani, changamoto hizi hapa niandikie wewe jedwali, changamoto mabomba yanapasuka. Wewe kama diwani ambaye ndio umechaguliwa na uliomba, nimefanya 1 2 3, msaada ninaotaka sasa 1 2 3. Naeleweka? Mheshimiwa diwani, umeelewa? Naomba marekebisho ya ripoti hii Ijumaa ofisini kwangu hiyo imewakilishwa.